Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Zuchu basi suala lake la kuondoka katika record label ya WCB Wasafi linaendelea kuwa gumu, kwani msanii Diamond ameendelea kumpa masharti magumu sana ambayo yanamsababisha Zuchu ashindwe kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ikumbukwe wazi baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz na kuonesha kuumia kimapenzi, lakini pia tumeshashuhudia kwenye mitandao ya kijamii tumeshamuona Zuchu akiwa kama vile ana mawazo sana, kwani alikuwa akifanya boxing na trainer wake, na hiyo yote ikaweza kututhibitishia wazi kuwa mtu ambaye amesababisha penzi hilo kuvunjika basi ni msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ndiye mtu ambaye anaonekana anaumia zaidi tofauti na msanii Diamond Platnumz. Lakini baada tu ya penzi lile kuweza kutangazwa kuachana, basi msanii Zuchu ameweza kuhitaji kuondoka pia katika record label hiyo ya WCB Wasafi, kwa sababu haiwezi kuendelea kusalia katika record label hiyo na huku wakiwa wameachana na msanii Diamond Platnumz. Ni kama vile atakuwa anaendelea kujiongezea machungu pindi ambapo atakuwa anamuona mara kwa mara msanii Diamond kwenye macho yake. Na hivyo basi alituma barua yake kwenye uongozi mzima wa Wasafi ili mradi aweze kuvunja mkataba wake katika record label hiyo na aende kujitafuta na maisha mengine huko mbeleni. Lakini msanii Diamond Platnumz aliweza kuinuka kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtaka Zuchu aweze kulipa faini ya bilioni 3, ambayo faini hiyo itaweza kumsababisha yeye aweze kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini msanii Zuchu aliweza kupendekeza maoni yake katika uongozi mzima wa Wasafi kuwa anaweza kuondoka katika record label ya WCB aende akajitafute na mambo mengine kama vile kufungua record label yake, lakini akiwa analipa hilo deni la faini kidogo kidogo. Lakini uongozi pia wa Wasafi uliweza kumkatalia swala hilo, kwani anatakiwa alipe deni lote ambalo limewekwa ili mradi tu aweze kuondoka bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini tumeshashuhudia mara kadhaa wasanii ambao wanahitaji kuondoka katika record label ya WCB basi wanakuwa na ugumu mkubwa, kwani msanii Diamond inakuwa ni rahisi sana kuweza kusaini wasanii wengi katika record label hiyo, lakini wasanii wanapohitaji kuondoka na kwenda kujitegemea basi msanii Diamond anakuwa mgumu sana kuweza kuwatoa wasanii wake kuweza kuondoka. Lakini hilo swala limeweza kututhibitishia wazi kuwa huenda msanii Diamond anakuwa anaogopa zaidi, kwani wasanii wengi ambao wako katika record label ya WCB basi wanaingiza kipato katika record label hiyo. Tulishashuhudia msanii Harmonize alifunguka wazi na kusema kuwa record label ya WCB bosi anachukua 60% ya mapato yako yote, lakini wewe unabakiwa na 40%. Sasa ukiangalia 60% ni asilimia kubwa sana ukilinganisha na Zuchu. Ni msanii mkubwa, lakini pia ni msanii ambaye anafanya ngoma nyingi ambazo zinamuingizia kipato kikubwa sana. Ukipitia ukurasa wake wa YouTube ambao anaposti miziki yake, basi unaweza kujua kuwa Zuchu kipato ambacho anakiingiza katika record label hiyo ya WCB Wasafi ni kipato kikubwa sana ambacho msanii Diamond anahofia kuweza kukipoteza, kwani Zuchu amekuwa msanii nambari 1 katika record label ya Wasafi ambaye anaingiza kipato kikubwa sana akifuatiwa na msanii Mbosso Khan. Sasa hilo ni swala ambalo pia limemsababisha msanii Diamond kuweza kumuia vigumu kumwachia msanii Zuchu kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi, kwa sababu anaamini kabisa kipato ambacho kinaingia katika record label ya Wasafi basi kitaenda kupungua, lakini pia kitaenda kuporomoka, kwa sababu wasanii wengine waliobakia ni wasanii ambao wanaimba kawaida sana, kama msanii Lava Lava ni msanii ambaye anafanya ngoma zake za kawaida, sio kama zina hit sana na kipato kinachoingia ni kama cha kawaida tu kwa WCB, lakini Zuchu ndio anaingiza kipato kikubwa sana ukilinganisha na wasanii wote ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi. Lakini kubwa zaidi, msanii Diamond ameweza kuijibu barua ya pili Ya mwanadada Zuchu na kumwambia kuwa anatakiwa akae chini na kusoma mkataba wake vizuri, kwani mkataba unajieleza kila kitu, na hiyo faini ambayo amepigwa ya bilioni 3 basi ipo ndani ya mkataba na wala uongozi mzima haujaweza kuondoka nje ya mkataba. Na hivyo basi Zuchu anahitajika kuweza kusoma mkataba huo, lakini pia kupitia huo mkataba ili asije akaona kama anaonewa na uongozi wa Wasafi, kwani wao wapo ndani ya mkataba ambao wameusaini yeye pamoja uongozi pamoja na Zuchu. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo bado limeendelea kusababisha Zuchu aendelee kusalia katika record label ya WCB Wasafi, na huku akiendelea kupata hayo masharti magumu, lakini unaambiwa yote masharti yote magumu ambayo ametajiwa basi yapo ndani ya mkataba. Ni kama vile Zuchu alipoingia record label ya WCB alikurupuka hivi, hakusoma mkataba, ni kama vile alisaini bila kuupitia mkataba wake. Sasa hiyo bilioni 3 ambayo faini anatakiwa kuilipa iko ndani ya mkataba, na ndiyo maana msanii Diamond amemwambia anahitajika kuweza kupitia vizuri na kurudia mkataba wake, kusoma vizuri ili mradi asije akaona kama vile anaonewa. Lakini tumeshashuhudia mara kadhaa wasanii wakihitaji kuondoka katika record label ya WCB, CEO wa WCB msanii Diamond anakuwa mgumu sana. Kwa sababu gani anakuwa mgumu? Mpaka sasa hivi hatujaweza kufahamu ni kwa nini msanii Diamond, wasanii wanapokuwa wameiva au wanapokuwa wameona tayari wamepata mafanikio ya kuweza kwenda kujitegemea, hawezi kuwaachilia waende kujitegemea. Yeye anatamani sana waendelee kusalia katika record label hiyo ya WCB. Tumeshashuhudia wasanii mbalimbali ikiwemo msanii Rich Mavoko, msanii Harmonize, msanii Rayvanny. Baada tu ya kuondoka katika record label hiyo, basi ugomvi mzito umeweza kutokea kati ya wasanii hao pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu hakuhitaji masuala hayo yaweze kutokea, labda aondoke katika record label ya WCB kwa ugomvi wala nini, kwani aliingia katika record label hiyo kwa kuomba, lakini pia kwa kuongea kwa makini na msanii Diamond, na msanii Diamond aliweza kumuelewa na kumsaini kwa upendo mkubwa. Lakini kwa sasa hivi anahitaji kuondoka kwenda kujitegemea, na hivyo basi hahitaji ugomvi kati yake pamoja na msanii Diamond, na ndiyo maana ameendelea kuwa mpole na kuomba uongozi uweze kumpunguzia masharti, lakini pia hiyo faini ya bilioni 3 aweze kuilipa atakapokuwa nje ya record label ya WCB. Yeye atalipa hilo deni kidogo kidogo, lakini uongozi umeweza kumkatalia, anatakiwa aweze kuitafuta hiyo faini ya bilioni 3 aikabidhi kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi, alafu baadaye aweze kuondoka. Sasa hilo ni swala ambalo kwa Zuchu bado limemuia vigumu, kwa sababu kazi zake za sanaa ambazo anazifanya basi bosi anachukua asilimia 60, yeye asilimia yake 40 bado haitoshi kuweza kukusanya pesa zote hizo ambazo ametakiwa kuzilipa kama faini ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB. Hilo ni swala kubwa sana ambapo msanii Diamond amemtaka Zuchu siku ya leo aweze kupitia ule mkataba ambao aliusaini kwa makini, kwani masharti yote yanajieleza wazi kuwa ukihitaji kuvunja mkataba ni nini na nini ambacho unatakiwa kukifanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.